Tulijifunza tusigombane. Tusigombane wapi? Njiani. Tusigombane njiani ndio somo ambalo tulijifunza, na msingi wetu ulikuwa katika kile kitabu cha Mwanzo, habari zile za Yusufu, kitabu cha Mwanzo 45, sitarudia. Tulijifunza habari za Yusufu, jinsi ambavyo ndugu zake walimtenda, lakini na jinsi ambavyo alifika akaja kukutana na ndugu zake akiwa hai na akiwa Mungu amemsaidia na Mungu amemuinua zaidi, na wakawa na wasiwasi labda angeweza kulipiza kisasi, lakini hakuweza kulipiza kisasi, ila tu aliwaambia nendeni mkamlete baba yangu mkamwambie yuko hai, lakini wakati mnatembea njiani msigombane, yani msianze kulaumiana nani alisababisha, nani alifanya nini. Kwa hiyo huo ndio usia mkubwa aliyowapa kwamba msigombane njiani, na tunaona walienda kweli, baadaye wakawa wamemleta baba yao na hali ikawa shwari kabisa, hali ya mwisho ikawa nzuri kuliko ile ya kwanza. Utukufu wa mwisho ukawa mkubwa kuliko ule wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tuliangalia mambo kama hayo, lakini tukaangalia msingi mkubwa wa kwa nini wasigombane njiani. Kwa nini wasigombane njiani na ni kitu gani hasa kinaweza kupelekea tusigombane njiani? Hilo lilikuwa swali letu la msingi. Tuliangalia ugomvi kati ya ndugu na ndugu na madhara gani. Tukasema kwamba unaweza kusimamisha safari na kuifanya safari ikawa ngumu, lakini tukaangalia ni kitu gani husababisha ugomvi. Tuchukuliane na kusameheana. Amen. Amina. Lile darasa la kule kushoto kwangu. Ehe, tusameheane na kuchukuliana. Yaani unasamehe, unachukuliana, alafu sasa unaweza kumwombea mtu. Tukasema tunachukuliana kwa sababu tumekuwa katika taratibu tofauti, katika mila na desturi tofauti. Na Yesu aliondoa dhambi. Amen. Hakuondoa haya mazingira tuliyokuwa nayo. Hakuondoa hizo mila na desturi kwetu ambazo wakati mwingine ni nzuri. Ila Yesu, kifo cha Yesu msalabani, yeye aliondoa dhambi. Amina watakatifu. Kwa hiyo tukasema tusameheane na tuchukuliane, kwa sababu kadiri pia tunaongezeka wenye tabia tofauti, mambo mengi yanaongezeka. Unapokuwa na mtoto mmoja nyumbani hakuna changamoto nyingi kama unavyokuwa na watoto sita. Mmoja akiingilia mlango wa jikoni, mwingine anatokea mlango wa sebleni, mwingine kaenda chumbani kulala, mwingine anaosha vyombo, mambo yanakuwa mengi. Kwa hiyo tunahitaji kuchukuliana, kuvumiliana, lakini kubwa kusameheana. Bwana asifiwe. Msiposema amina naona kama vile mmekasirika. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sasa nataka tuangalie kitu kimoja kimoja tu kizuri, na ninafikiri tutajadiliana. Ili swali linafanana na unafikiri ni kwa nini watu wanagombana njiani? Eti hiyo A yake. Unafikiri ni kwa nini watu wanagombana njiani? Ninaposema hivi njiani, sio wakati unatoka kanisani kurudi Magamaga. Hatuna maana hiyo. Nani alielewa tuna maana ipi tunaposema tusigombane njiani?
Pia kwamba tusigombane njiani, kwa sababu hapa ukitaka kuangalia katika maisha ya kawaida tunaishi kwa kutegemeana. Kuna mkubwa, kuna mdogo, kuna mtoto. Pia inahitaji tuheshimiane wote. Mheshimu mdogo na mdogo naye atakuheshimu. Kimheshimu mkubwa naye atamheshimu. Kwa hiyo tuishi kwa kuheshimiana, kwa sababu tunaishi kwa kutegemeana. Leo nimekwazana na wewe Mama D, nitashindwa kusonga mbele kwa sababu kuna kitu ambacho ni wewe unacho inatakiwa mimi nikipate. Nitashindwa kuja kukuambia Mama D kwa sababu tayari nilishaweka tofauti mimi na wewe. Kwa hiyo inatakiwa tuishi kwa kuheshimiana.
Amen. Hiyo ndio safari. Sasa nataka tuangalie ni watu gani wanasababisha tugombane njiani. Hicho ndo kiini cha leo. Maana kama tutajua watu wanaosababisha tugombane, Bado tutaendelea kugombana. Amen. Kwa hiyo tunatakiwa kuwajua wale watu wanaosababisha tugombane. Yaani tukijua kwamba Godfrey John anasababisha tugombane, tutamwambia hapana, wewe unasababisha tugombane. Yaani wewe tukitembea njiani, zile njia za zamani tulivyokuwa kijijini, ukienda mbele unafunga majani. Halafu mtu mwingine ukija unatembea uelewi, unajikwaa kwenye yale majani unaanguka. Wale tuliokaa kijijini, hiyo ndio tunaijua. Waliozaliwa hapa starehe hawajui. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tukimjua ni Godi, hatutamtanguliza mbele, lakini tutamkemea kwamba ukitangulia mbele unafunga majani, si tunaanguka. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni watu gani sasa mimi nilitaka tujifunze, ni watu gani wanasababisha tugombane? Na kwa kuwa tunawajua, sasa tuseme hapa ni watu gani wanasababisha tugombane.
Sio?
Amen.
Amina, mimi najua kila mtu anajibu. Tunayo majibu mengi, lakini mimi ngoja nianze na hili kuanzia Wagalatia sura ya 5 mstari wa 7. Anasema, mlikuwa mkipiga mbio vizuri, ni nani aliyewazuia msitii kweli? Kushawishi huku hakukutoka kwake yeye anayewaita ninyi. Chachu kidogo uchachua donge zima. Bwana asifiwe. Ilikuwa ni Wagalatia 5:7 hadi 9.
Amen.
Hapa nikiwa na maana kwamba sana sana watu ambao wanatufanya tugombane njiani, kiini ni kwamba wale wasioitii kweli, kweli ambaye ni neno. Amina. Na moja kwa moja mtu wa namna hii ataishi kwa kufanya matendo ya mwili, na matendo ya mwili ndio yale ambayo tunayajua: kusengenya, kuchochea ugomvi na mambo kama hayo. Kwa hiyo mimi nasimamia hapo kwenye mtu asiyeitii kweli akiwa katikati yetu lazima ataenda katika matendo ya mwili, na yale matendo ya mwili yanaendana na kuchochea magomvi, kusengenyana na mambo kama hayo, ndio yanatufanya tugombane njiani. Amin.
Amen. Mwingine amesema watu wasiotii kweli, akatupa kabisa andiko la Galatia 5:7-9. Safi. Mwingine
Na mimi nimeona andiko la kitabu cha Mithali sura ya 18 mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasema, ajitengaye na wenzake hutafuta matakwa yake mwenyewe.
Mithali.
18:1. Ajitengaye na wenzake hutafuta matakwa yake mwenyewe, hushindana na kila shauri jema. Huyu naona ni watu ambao hawataki kushirikiana, kuwa katika ushirika, kuwa pamoja, kuwa katika uhusiano mmoja na watu, ingawa yeye ameokoka, lakini anajitenga na wengine, na kwa sababu hiyo anashindana na kila shauri jema. Tunakuwa tunashauriana hivi, lakini yeye anatafuta matakwa yake. Huyu anaweza akasababisha tukakwazana njiani.
Yaani wakati watu wanakuja kwenye kwaya, yeye anasonga, anaenda songa mbele. Alafu mwalimu anasema ambao hawakuja Jumamosi hakuna kuimba. Alafu yeye anakasirika, kunakuwa na ugomvi kwenye kwaya. Si ndio una maana hiyo? Nilikuwa najaribu kukazia huo mfano, si ndio? Au nyewe mmemwelewaje? Si ndio eh? Ehe, safi kabisa. Mwingine pate mmoja. Karibu Godfrey John. Na mimi nilijua Godfrey unajibu.
Kutokana na kitabu kile cha Waefeso ile sura ya 6, nitanukuu mistari kama miwili kuanzia mstari wa 10. Anasema kwamba hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kumpinga ila za shetani, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama. Bwana tusaidie sana. Kwa hiyo chanzo kikubwa cha watu kugombana njiani ni shetani, kwa sababu tukijua shetani na mbinu zake hatutagombana.
Barikiwe sana.
Amen. Lakini niliuliza pia kwamba ni watu gani sasa wanaosababisha kugombana tugombane njiani. Ina maana hawa wanaokuwa wasiotii neno kwenye ile Galatia kwa mzee wa kanisa, ina maana shetani atakuwa wamewaingia, lakini hawa pia waliojitenga anaweza kuwa ni adui ameingia au ana sababu zao binafsi. Nafikiri ndio tuna maana hiyo, si ndio eh? Kuna mtu anasema hili nisipolisema kipindi hakiendelei.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya kidogo naongezea, sio kwamba kipindi hakiendelei, kitaendelea tu.
Amen.
Ya, ila nilikuwa nazungumzia kwamba kuna sehemu ambapo tunaenda mtazamo wetu unageuka. Mmekubaliana kitu fulani, mnajikuta kwamba mtu ambaye mnakuwa tofauti mtagombana njiani, yule mtu ambaye anabadilika badilika. Kama hivi ilivyoandikwa katika Wagalatia pale kwamba nani amewaroga enyi Wagalatia. Kwa hiyo ndio hapo kwamba katika mambo hayo kabisa kuna ukweli ambao upo ambao tunatakiwa tufuate. Tumejiwekea misingi, tumejiwekea sheria zetu, lakini mtu mwingine anageuka. Kwa hiyo hapo tuna mtazamo unageuka, mtu anakuwa tofauti. Kwa hiyo hapo inaonekana kwamba tutagombana tu njiani, hata kama tulikuwa tunaenda pamoja hatutafika.
Amen, kwa sababu ile mipango tuliyoweka, yaani wewe lazima uzungumzie mipango. Mimi najua huyu ni afisa mipango, si huwa mnamuelewa akizungumza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini upande huu naomba basi tuwe pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sasa ni kweli kabisa, yule mtu ambaye anabadilika badilika, mtazamo unabadilika, si tumelenga kwenda hivi, yeye anakwenda hivi. Zoezi la kwaya limebadilika, sasa ni saa 8, yeye anasema saa hapana, mimi saa 8 ndo nakula ugali, tuendelee kufanya saa 10. Yaani mambo yanakuwa mambo hayaendi. Bwana Yesu asifiwe. Karoka naongea sana kwenye kwaya, lakini wanakwaya ni wazuri, wanajitahidi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni kweli majibu yote ni mazuri, na mimi kama mwalimu hapa nina ya kwangu. Watu gani wanasababisha tugombane njiani? Jibu langu au jawabu langu, jawabu sio jibu, jawabu langu liko kwenye Wathesalonike wa pili sura ya 3 kuanzia mstari wa 10, lakini majibu yangu matatu yako kwenye mstari wa 11. Biblia inasema mstari wa 10, kwa kuwa hata wakati ule tulipokuwa kwenu tuliwaagiza neno hili kwamba ikiwa mtu hataki kufanya kazi basi asile chakula. Mstari wa 11, maana twasikia kwamba wako watu kwenu waendao bila utaratibu. Hiyo ni 11a. Amen. Sasa mbona tena ametikia amen? Ehe, watu waendao bila utaratibu. Na nikisoma hiyo hiyo, lakini katika Habari Njema anasema tunasema mambo haya, mstari wa 11, tunasema mambo haya kwa sababu tumesikia kwamba wako baadhi, kumbe kuna kakikundi kadogo, kuna watu wachache, baadhi yenu ambao ni wavivu. Lakini hapa anatuambia baadhi yenu ambao wanakwenda bila utaratibu. Kama wanakwenda bila utaratibu, ina maana sasa hawa watu hawana ratiba kwenye maisha yao. Amen. Hawana ratiba kwenye maisha yao. Chochote kikija kinambeba. Chochote. Yaani hivi hujawahi kuona wakati wa kampeni kuna mama na mtoto mgongoni na yeye yuko kwenye, kama ni People, kama ni Chadema, kama ni CCM. Hamjawahi kuwaona? Sasa ngoja niwaulize, mnataka kuniambia hazipitagi hizi gari huko kwenye mitaa yenu mnakofanyia kazi? Sasa kwamba mkikubali mtakuwa mlishiriki? Mchungaji hawaoni, tuitikie tu. Bwana asifiwe. Hawapo. Yaani hapa mnataka kumuonyesha mchungaji hatugombanaji. Wapo, unamuona kabisa mama ana mtoto mgongoni na yeye yuko ana bendera. Huyu ni nini? Sio kwamba alijiandaa kabeba mtoto mgongoni, alikuwa amefunika viazi, mdundo ukasikika, akanyakua mtoto huyo. Anakwenda bila utaratibu. Hana anachokifanya. Yaani Samuel ukipita na bajaji unamkuta nani amesimama. Oya vipi? Nipo tu napoteza wakati. Oya naweza nikakaa hapa mbele, si hauna abiria.
Samuel naye hamkatali, anadandia pale mbele, anakuwa kama mpiga debe kwenye bajaji. Kwani Samuel uongo? Wale wanaotokaga hapa kanisani wanakulipaga, sio wanadandiaga pale mbele, wanalipaga hela. Oh ya Samuel vipi, unaingia magamaga? Okay, utanidrop pale mbele bwana. Yaani hana anakoenda, yaani yeye sasa atamdrop popote, hana ratiba. Lakini issue inakujaje? Na Biblia inasema hivi, hao watu hawasioenda bila utaratibu. Si tunakiona kitu kidogo, lakini yeye Wathesalonike wa kwanza 5:14, 5:14 Biblia inasema hivi, ndugu, tuwawahimizeni muwaonye hao watu walio wavivu wanaokwenda bila utaratibu. Biblia inasema muwaonye. Sasa ukiangalia hawa watu ambao wanakwenda bila utaratibu, hawana ratiba yao ya siku nzima, hawana mpango wowote wa siku nzima, na kwa kuwa hawana mpango wa siku, hawana mpango wa wiki, hawana mpango wa mwezi, hata mpango wa mwaka 2026 hawana. Wanasema Roho Mtakatifu atakachowasemesha ndicho watakachofanya. Roho Mtakatifu atawasemesha kwa bezi ipi? Kwa sababu maandalizi ya moyo ni ya mwanadamu, kisha jawabu la ulimi latoka kwa Bwana. Amen. Na ndio maana tunaambiwa hapo, tulikuwa tunaambiwa na mchungaji, yale maombi yako uliyoandika, nani Roho Mtakatifu alimshikisha mkono? Si tuliandika, tuliyasikia ndani, si ndio? Tukayaandika. Alafu sasa Mungu ana intervene katika yale ambayo tumeyapanga na kuona sasa tunastahili cha kwanza kipi kifanyike, si ndio? Jamani, si ndio watakatifu? Amen. Sasa ukiangalia watu wanaokwenda bila utaratibu hawana mpango wala malengo. Lakini hiyo Wathesalonike wa pili 3:16b, I mean 11b, hapo amesema tunasema mambo haya kwa sababu tumesikia kwamba wako baadhi yenu ambao ni wavivu, ni wavivu. Nikisoma Biblia ya kawaida, maana tunasikia kwamba wako watu kwenu waendao bila utaratibu, hawana shughuli zao wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Hawana shughuli zao wenyewe. Kwa kuwa hawana shughuli zao wenyewe, ina maana ni wavivu. Naomba mniangalie mimi, msiingilie wanaoingia. Hao watu ni wavivu. Mnaomba mniangalie, ni wavivu, hawana shughuli zao wenyewe. Kwa hiyo kwa kuwa hawana shughuli zao wenyewe na ni wavivu, wanakwenda bila utaratibu. Tunaposema kuwa na shughuli zao wenyewe, hata kama sio shughuli za uchumi, lakini tuna shughuli binafsi kule majumbani. Bwana Yesu asifiwe. Tuna shughuli binafsi. Hivi wewe unafikiri kwa nini kuna wamama kabisa kabisa wanatenga ugali saa 10 kwa ujasiri, anakusanya vitoto saa 10 kula ugali wa mchana? Hapo mmeongea rohoni, Mama Dina hizi akayaongelea kwenye chama. Unafikiri ni kwa nini? Yaani huyu mtu hana ajira, hana biashara, ugali katenga saa 10. Hivyo unafikiri ni kwa nini? Huyu mtu hana ratiba, hana utaratibu, ni mvivu, ni mvivu. Yaani ndio wale badala ya kuamka kabla usiku haujaisha, yeye anaamka usiku ukiishaisha. Yaani jua lilivyoingia ndani akasema, hey, jua lilishawaka. Sasa jua lilishawaka ndo achukue kanga afunge hapa atoke na ule mswaki aende barabarani. Mambo ya kizamani kabisa tulifanyaga vijijini. Ndio sasa dakika 10 ana mswaki, na mwingine tu kijana kama Samueli ana pensi na mswaki pale nje kwako pale wewe.
Amalize. Kama huyu mama aliamka muda huo, wale kina Samuel waliotaka kuamshwa ndio aanze kutafuta sasa, mjaamka, wangeamkaje? Sasa ndio waanze kujinyosha saa 3 na masaa ya chelewi. Saa 3 ndio amwambie sasa, Devi, kuna ile 1000 pale, nenda pale Ronsoti, Esther anauza viazi. Sasa akatembea akatafute viazi vya chai, akarudi. Alafu akisharudi ulisahau kama unatakiwa hata uandae moto. Zamani tulikuwa tunaomba na moto kwa jirani, nenda kaombe. Sasa moto, leta ungo tupepelee. Sasa jiko limeshawaka, ndo anakumbuka naomba kisu. Saa 5, saa 6 chai. Kwa nini asile ugali saa 10? Sasa akimaliza chai ndo anakumbuka hana dagaa. Sasa Devi kimbia magamaga tena akalete dagaa. Bahati mbaya tena dagaa analeta ambazo hazikuchambuliwa. Maana siku hizi wanatusaidia na kuchambua dagaa. Wasichana hawajui hata kuchambua dagaa humu ndani. Mwenyekiti hawajui kuchambua dagaa. Tunachambuliwa sokoni, nyama tunakatiwa, ndizi tunamenyewa. Watajifunza lini hawa kuchambua dagaa? Ukiwaachia wanakata katikati, tumbo, kichwa huku na huku. Wamemaliza. Ni mvivu, hana shughuli yake mwenyewe, kwa maana ya kwamba hata zile shughuli za nyumbani hana ratiba. Ndio sasa akumbuke, baba di uliondoka hata ukuacha hata buku ya dagaa. Sasa baba di aseme mlikuwa mmelala, nendeni kwa Lea Rameki awape dagaa. Devi sasa nenda kwa Lea Rameki akupe dagaa, tunaenda kukopa. Nakwambia hivi, hiyo saa 10 sasa wakishakula ugali ndio akumbuke, sasa maji Eliasi chukueni ndoo. Alafu ndio aje akumbuke kumbe na mboga ya usiku alikuwa hana. Huyu mtu atakula saa 4. Sasa bado unajiuliza huyu mtu anatukwazaje, si ndio eh? Hayo si ni mambo binafsi eti? Au si ni mambo binafsi? Ndivyo unavyojiuliza kichwani, mambo binafsi. Huyu mtu ni mvivu, hana shughuli yake mwenyewe, sio ya kiuchumi, sio ya kimaendeleo, sio ya mpango wa nyumbani kwake. Nakwambia ndio hawa ambao ukiwavamia, yani ukiwavamia, anaanza kukusanyia madishi kule getini. Yaani ghafla papu Joash hajaenda kule kazini kwake. Singlet ametundika juu ya mlango. Shati aliyovaa Jumapili ametundika kwenye kahenga kengine. Sasa anajiuliza nitafuaga lini? Tutaanza kuwafata huko. Sio vibaya, sisi ni wazazi. Sio vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hii miaka 50 nishindwe kwenda kwa Samuel. Yaani miaka 50 mingi hivi nishindwe kwenda kwa Samuel. Hodi, nimekuja kumshukuru Mungu pamoja na wewe. Takuwa nimeshatupa macho. Kikombe alichonywea uji juzi, tena uji wenyewe ulikuwa ni wa magengeni ya kukoroga. Hakuosha kiko pale. Kijiko alikutana nacho kimedondoka kwenye bajaji akakirushia ndani. Na singlet ametundika pale. Tutaanza kuja turudishe haya mambo ya si hatujakuwa, tuliacha kwa sababu tulifikiri mmekuwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyu mtu ni mvivu, huyu mtu hana ratiba, huyu mtu anakwenda bila utaratibu. Lakini jambo la tatu, maana twasikia baadhi wako kwenu waendao bila utaratibu, ni wavivu, hawana shughuli zao wenyewe, lakini hii ni babu kubwa, wanajishughulisha na mambo ya wengine. Wanajishughulisha, yani sasa kwamba hamkunisikia au wanajishughulisha na nini? Wanajishughulisha na mambo ya wengine.
Kwa kuwa hawana kazi za kufanya, ni wavivu, wanaenda bila utaratibu, ambao hupelekea sasa kujishughulisha na mambo ya wengine. Huko kujishughulisha na hayo mambo ya wengine, yale mambo yasiyokuhusu, ndiko kunakoleta shida tunapokuwa njiani tunagombana. Mtanielewa baadaye. Yaani utaanza kushughulika na mambo ya wamekula nini, wamevaa nini, wameingia saa ngapi, wametoka saa ngapi. Sasa mkishakutana wawili watatu ambao wote mnakwenda bila utaratibu, hamna mambo ya msingi ambayo mtayafanya zaidi ya hayo, kwa sababu mmekutana wote hamna ratiba, wote ni wavivu, wote hamna utaratibu, wote hamna shughuli, hata ratiba ya shughuli za nyumbani. Kwa sababu mimi najua kwa mwanamke shughuli za nyumbani zinatosha na kubaki. Bwana Yesu asifiwe. Shughuli za nyumbani zinatosha na kubaki. Ndio maana wale watu wa Zanzibar, watu wa Mombasa, wanawake hawana shughuli hizi za kiuchumi. Hawana shughuli za kiuchumi. Kwa sababu gani? Yale tu mambo ya nyumbani yanamtosha na kubaki. Hata kule Bukoba, Bukoba wanaelewa sana wanaume wa Bukoba haya mambo. Wanafanya shughuli nyingi za kusenya kuni, kufanya nini, shughuli wanajua yani haya mambo yatoka ingia deki, fagia, futa, pika sokoni, yani haya ni yanatosha na kubaki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Sasa hawa watu wanakuwa hawana ratiba, hawana utaratibu. Kwa hiyo wanajishughulisha na mambo ya wengine. Sasa ugomvi njiani unakujaje? Tunaongelea sasa sisi ambao tunasafiri hii safari yetu ya kwenda mbinguni. Ugomvi unakujaje? Hawa watu kwa kuwa hawana ratiba na kwa kuwa ni wavivu na kwa kuwa hawana shughuli zao wenyewe hata za majukumu ya watoto wao na waume zao, wakati mwingine haya mambo si tunasema tu hapa polepole. Wakati mwingine unajua, wakati mwingine kuna watu wanashinda hapa, sio kweli kwamba wako hapa kwa sababu wanampenda Mungu. Haya tunajifunza, si tuko darasani, lakini sasa ngoja tuende pale kanisani, poteze poteze pale muda. Yaani kuna mtu anajua mtu, yani kuna watu wanajua fulani atakuja saa ngapi kuomba. Sio kwamba yeye alikuja kuomba, ila alikuwepo kuwepo tu, eti anadhani amekuwa bawaba nyumbani mwa Bwana. Amekuwepo kuwepo tu, amejua nani kaingia, nani katoka. Kuna watu wanajua nani ananena kwa lugha ngapi. Kuna watu wanajua kabisa wakati tunasifu nani ya kupiga makofi, nani ya kufunika macho. Na sasa kwa sababu wamekutana wote wasio na utaratibu, ndicho watakachokijadili. Sasa hicho wakikijadili kikaja kumfikia sasa Matugula, yani kwani mimi waliniona saa ngapi? Ndio mambo yanaanza. Ndio tunasikiaga kanisani kuna maneno. Sasa amuitikiije kwa mfano? Kwani huwa ni yapi? Unajua huwa hayapo ya msingi. Hayo tu madogo. Nani kavaa nini? Nani alikuja saa ngapi? Nani alifanya nini? Nani alienda wapi? Yaani haya madogo ndio yanatufanya tugombane njiani. Hakunaga mambo makubwa. Haya madogo madogo. Lakini kwa sababu gani? Watu wanajishughulisha na mambo ya wengine, mambo yasiyowahusu. Wameacha kufanya shughuli zao wenyewe, wameacha kujadili mipango yao wenyewe. Sasa wanajadili mambo ya watu wengine. Huko kujadili mambo ya watu wengine ndio kuwasema wengine. Mimi sijajua kama kuna mtu ananielewa, na sijui kwa nini macho yanang'ang'ania huku. Nimejikuta tu nakuwa natazama huku, na ni kwa sababu amuitikia amina, na huenda amuitikia amina labda kale kamsemo ka kwamba ukweli nao unauma, sijaelewa.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa sababu watu hawafanyi mambo yao, hawajadili mambo yao. Biblia ndio imesema, sio mimi, kwamba wanajishughulisha na mambo ya wengine. Hayo mambo ya wengine ni yapi? Amekula nini, si ndio? Amevaa nini? Ameingia saa ngapi? Ametoka saa ngapi? Nani ya kufanya nini? Kipi akikwenda hivi? Yaani mambo ya wengine. Right, kama tungerudisha hiyo mipango tukaileta kwenye maisha binafsi, kungekuwa na utulivu. Sitarajii sana amina, kwa sababu hainifanyi pia kutokusimama mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Make lazima tujue kwa nini tunagombana njiani. Ukisikia vitu vingi, ni nani kanisema, si ndio? Sasa kanisema, kwa nini amenisema? Ni kwa sababu alijishughulisha na mambo yangu mimi. Mimi sijui kama mnanielewa. Yaani Teresia, nikikusema wewe ina maana mimi nimejishughulisha na mambo yako, si ndio? Si ndio eh? Nitakuwa nimejishughulisha na mambo yako. Kumbe Teresia ule mchano na yeye. Sasa hapo na sisemi peke yangu kwa sababu sina utaratibu, sina ili watumishi wa Mungu wakipita wakaniona pale watadhani ni mwaminifu sana kuwepo kanisani, nyumbani mwa Bwana. Na ni kwa, unajua kwa nini? Kwa sababu sisi hatuendi huko mitaani magamaga. Si kwetu ni hapa, kwa tunasemea hapa nyumbani. Tumeamua kwa sababu hatuna ratiba, hatuna shughuli zetu wenyewe, tumeamua kujishughulisha na mambo ya Teresia, mambo yenyewe ya ovyo ovyo. Lakini kweli kabisa hata mimi ule mchana, yani hivi kumbe na ulikuwa umemuona na mimi nimeona hata wiki ile ya tarehe 15 Disemba naye huu mchano alikuwa nao na kale kakitambaa. Hata ile wiki ya tarehe 22 mwezi wa 8. Kumbe tulianza zamani kujishughulisha na mambo ya Teresia. Halafu bahati mbaya inakuja hivi. Alafu Fausta anamwambia Teresia, huo mchano hata tulikuwa tunajadili na Mama D. Unaona eh? Alafu ujumbe unafika umepungua au umeongezeka. Teresia anashindwa kuvumilia au kuchukulia kwamba hawa nao ngoja niwahurumie. Anaamua kureact, anaamua kuumia, anaamua kukwazika, si ndio eh? Tayari kunakuwa kuna ugomvi njiani. Yamkini walishughulika kwa wema, lakini sasa walijishughulisha tu na mambo ya watu wengine, ndio maana yalileta shida kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huo ni upande mmoja, kuna upande wa pili, kuna upande wa tatu, kuna wengine wako hivi. Ndio maana tunajikuta sasa ndani ya kanisa kunakuwa na wimbi, malumbano, malumbano, kutokuelewana nini, eti kuna mtu ananisalimia Bwana Yesu asifiwe, anipi mkono, yani vitu minor kabisa. Kwani mimi nikikutana na afisa mipango, Bwana Yesu asifiwe, nikapita bila kumpa mkono, hivi ata mind kweli? Lakini Mama Dira ila hakunipa mkono. Yamake ni mchungaji, zinakujaga kesi nzito, sio nzito, yani vitu vile vya ovyo ovyo vidogo vidogo, sio nzito. Hivi amenionaje kutoa? Yani kabisa amenipa Bwana asifiwe kweli bila kunishika mkono. Kwani lazima? Kwani kushika mkono ndo utakatifu? Watu wako bize, wana mipango mwaka 2026, wako bize. Bilionea mimi niko bize. Utangoja sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mimi hainisumbui hata kwa macho mnayonitazama ya nyuzi 30 hainisumbui. Wewe mnanitazama na jicho gani hilo? Kwa sababu gani? Nimekaa chini, nikafanya tathmini, nikaamua mwaka 2026 niache kushughulika na mambo ya wengine, nishughulike na mambo yangu binafsi, maana ni mengi yanatosha na kubaki. Bwana Yesu asifiwe. Wazee wa kanisa wananielewa, ila huko hawajanielewa. Sasa kila mmoja akichukua haya maamuzi, amen. Kila mmoja akichukua haya maamuzi ya kusema sasa nataka niache uvivu, Nataka niwe na mpango na ratiba, nataka nishughulike na mambo yangu mwenyewe. Nakwambia kutakuwa na utulivu na yamkini tutapiga hatua. Bwana Yesu asifiwe. Sijasema tusizungumze, hatuwezi kuacha kuzungumza, sisi ni familia. Ishu tunazungumza nini? Amen. Tukizungumza mipango itatusaidia, tukishirikishana fursa itatusaidia. Yaani saa ile umeomba lift pale, umekaa mbele, umedandia bajaji ya Samuel pale mbele, muulize mawili matatu, Samuel bwana, vipi hii ni ya mkataba nini au ni yako binafsi? Jamani, hivi mnanielewa? Yaani hilo litakusaidia. Shida kanisani. Alafu Samuel anakuambia poa basi utanicheki mida mida, saa hizi niko jobu. Mida mida unamtafuta, we mgande tu bwana, ulini promise bwana, vipi bwana, issue imekaaje, shirikishe basi. Hatimaye anakuambia bwana, mi bwana, hii nilipewa kwa mkataba, lakini unajua nilichokifanya ni nini? Kuna kale kasako sika vijana bwana, nikaenda mimi nikalamba hela pale, mimi nikalipa jumla. Kwa hiyo mimi bwana, hii ni ya kwangu, yani cheki kadi, cheki kadi, cheki kadi, jina la kwangu hili bwana. Mtu wangu umeua. Bwana asifiwe. Unaanza kupata wazo. Usiseme tunaigana biashara, kwani mtu aliendesha bajaji mmoja? Mbona wako Mbeya kuna bajaji nyingi kuliko gari? Watu wote wanafanya, wote tunajifunza kutoka kwa watu. Baadaye Mungu atatusaidia, tutapata channel huko mbele ya safari. Amen. Usione vibaya, kwani wangapi wanapanga nyanya? We mwambie tu, kila mtu ana riziki yake na neema yake. Kwani kuna mtu ameanzisha kipya chake hapa duniani, kipya kabisa hakijawahi kuwepo duniani? Hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Tukijishughulisha na hayo yatatufanya kusonga mbele, yatapunguza mivutano ndani ya kanisa. Kama alivyosema dada, mivutano ndani ya kanisa inakata connection kati ya mtu na mtu, na ikikata connection tunashindwa kupiga hatua, kwa sababu hawa watu ndio wameshikilia hatima na fursa zetu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mzee wa kanisa jana alinipigia simu. Halo, vipi mambo safi? Vipi unahitaji maziwa? Nikakumbuka. Nahitaji maziwa, inakuwaje? Kesa niko mbali. Basi haina shida, fanya hivi hivi na hivi. Nikamwambia anyway, kama utamtuma Kasuku apeleke nyumbani it's okay, au namna hivyo. Wewe utaona tu mishe zimekaaje. Alafu nikasahau, nikakumbuka usiku nyumbani. Hivi maziwa yalikuja? Maziwa yalikuja. Sasa mimi nimepata maziwa na yeye kafanya biashara. Kungekuwa hakuna mawasiliano asingejaribu, si ndio? Na kwa kuwa asingejaribu asingeuza. Alafu mimi nalipa vizuri, sidaiwi, nalipa keshi. Hatimaye sasa angeamua sasa nafanyaje? Mama John wa Kilibochukua basi utaniletea hela ili asilale. Kuja kulipa unaandika kwenye daftari na kalamu nyekundu. Samuel, mimi nakuangalia tu wewe, sio nani mbaya. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ni lazima tuangalie hivi vitu mwaka wa 2026. Weka mipango yako. Alifundisha hapa Swai, mzee wa kanisa. Nyie mnaandika sana kwenye vibao vya moyo, ila kwenye daftari huwa ni nzuri zaidi, unafanya reference. Alisema punguza sauti, si ndio? Nakumbuka, nani anakumbuka hii pointi? Asante. Yaani siku hizi wanafunzi wananyosha tu hivi. Nimeshawaona. Nimewaona. Hapa wao ndio wamenyosha wamemaliza. Sisi wa zamani tunanyosha hivi. Bwana Yesu asifiwe. Punguza sauti, akasema weka mipango. Usipoweka mipango utapangiwa. Si tulielewa? Usipoweka mpango wako mwenyewe, usipofanyia kazi mpango wako, utafanyia kazi mpango wa mtu mwingine. Na sasa wakati unafanyia mpango kazi wa mtu mwingine, ndivyo unavyojishughulisha na mambo ya watu wengine. Sijajua kama mtakuwa mmenielewa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwenye kujishughulisha na mambo ya wengine ndiko kunakoleta shida ndani ya kanisa, kunatufanya tugombane njiani.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Hatusemi tusionyane, amen. Hatusemi tusisemezane, lakini njia sahihi ni ipi? Njia sahihi ni kuja tu personal, lakini dada, mabutu yako kiukweli yalikuwa yamefumuka. Wakati mwingine tafuta muda wa kusuka vizuri. Yaani sasa msimwangalie, nimesemea tu. Amen. Inakuwa njia sahihi, tofauti na kumwambia huyu dada, lakini mabutu ya nani au zile tano kichwa we ulizionaje? Si zilikuwa zimefumuka? Zile tano kichwa hazikuwa nzuri. Halafu huyu ndio aende, lakini Mama D alisema zile tano kichwa, anajisikia vibaya. Kwa nini Mama D hakuniambia tu mimi? Mbona mpaka ameenda kunizalilisha huko mbali? Si angeniambia tu ningemuelewa, si ndio? Sasa inaleta ndivyo sivyo. Yaani unajua hivi vitu hata tai tumejifunzia kufunga humu, aka kadude tumejifunzia. Nilimwona mtu ameweka na mimi nikaweka, kamekaa vizuri. Sasa ukiona kamekaa upande unaambia Mama D umekafunga vibaya bwana, akafungwi hivyo. Najaribu kutoa mifano rahisi ili mnielewe. Amen. Kama D akafungwi hivyo, umekageuza kichwa chini miguu juu. Siku ya pili nakafunga akamekaa sawa, naonekana maridadi, kumbe kuna sehemu nilianziaga. Bwana asifiwe. Sikio nikaweka aka kadude hapa, nikaweka hapo na ile zangu na cheni yangu kubwa. Alafu mtumishi wa Mungu akanifuata mpendwa, akaniambia Mama D, makorokoro yamekuwa mengi mno, sasa ulitakiwa upunguze aka. Hivi mnanielewa? Nikamwambia oo, akasema sasa ulitakiwa hapa hapo ulivyovaa hivyo uko sawa, lakini ungepunguza cheni. Kwa sababu gani? Ya nguo uliovaa. Oh, sasa sitarudia tena hiyo kosa, afu nitaonekana mjanja sana siku nyingine. Unaonaje angemfuata Veronica akamwambia, afu Veronica akaona huyu lakini mzee wa kanisa, ngoja nimwambie Shemasi. Shemasi naye akaona huyu ni mzee wa kanisa, ngoja nimwambie Salama. Salama naye akaona huyu wao karibu na Pelagia, ngoja nimwambie Pelagia. Yaani habari moja ina watu 8 ndio inanifikia. Alafu Pelagia anasema kwa kweli ni nini Salama tu alinishirikisha. Alafu Salama, kwa kweli mimi Shemasi aliniambia. Shemasi, kwa kweli mimi Mama Vero aliniambia. Mama Vero ndio aliyeona. Unaona Unaona jinsi ambavyo tunagombana njiani. Huwa sio mambo makubwa. Wala hamna mtu amechukua milioni 30 za mtu. Haya mambo madogo madogo ndio base na ndio yanayojenga upendo na kubomoa upendo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwani mmejisikia vibaya? Amen. Aha, kumbe tukiwa na kazi, na mipango yetu tutajishughulisha na mambo yetu, lakini sio kwamba tutaacha kuonyana. Biblia inasema muonyane madam siku ile inakaribia, si ndio? Yapo mambo hata ukimfata mtu kumshirikisha linaeleweka kabisa kwamba ndugu yangu, nimeona hili siwezi. Amen. Nimeona hili siwezi, nikaona hapana, hili linahitaji mtu mwenye hekima, hili linahitaji kiongozi. Hata mimi mwenyewe nitaelewa kwamba kwa kweli Mama D nilishindwa, niliona nitafute mtu mwenye neema zaidi ya kwangu. Amen. Kuna mambo nakwambia, kuna mambo kabisa ukitaka umpate Samuel mtume mtu fulani, na mimi namjua, unaamua kumtuma huyo mtu. Kuna neema na neema na tuna urafiki, sio dhambi. Amen. Tuna urafiki kabisa. Kwani kila mtu ana rafiki humu ndani? Na sasa mnasema hivi hivi mchungaji asiwaone. Marafiki tunao. Najua nikitaka ishu yangu nzito kwa Yohana ni mtume nani? Bwana asifiwe. Ndio maana ya connection. Kwa hiyo sio kwamba tutaacha kushughulikia mambo yanayotokea, lakini tuangalie njia sahihi. Tuwe bize na mambo yetu, tuweke mipango yetu, tujishughulishe na mambo yetu mwaka 2026. Tujaribu tu hii style nayo tuone ile ya nyuma imetuletea shida. Bwana Yesu asifiwe. Mama Marwa ndo anayenielewa zaidi kuliko Gen Z huku. Najaribu kutumia Kiswahili rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Shughulika na mambo yako binafsi. Ukitaka ishu na mtu, mfate live bila antena. Amen. Fate tu live. Bwana Joash, vipi mishemekaje humu ndani? Mimi nahitaji kujua haya mambo ya game, kompyuta nini. Vipi? Ah, we mimi sio bosi hapa bwana. Mimi naye nilipata mchongo tu hapa. Ah, ulifanyaje? Ah, we ba. Sasa wewe bwana, mimi nakuibia siri. Fanya hivi, we kaandike barua ya maombi. Halafu sasa Joash bwana, mimi yule mtu simudu. Nipelekee basi. Yaani hizo ndio hicho takiwa tuzungumze. Alafu Joash anakushauri umeandika barua imekaa kichwa chini miguu juu. Kama hii barua hebu mpelekee Mama Dia icheki. Ndio mwalimu anajua barua za maombi. Anaileta anakuambia mnapo umechanganya herufi kubwa na ndogo, mwandiko haueleweki, kichwa cha habari hamna. Rudia. Sasa Mama D fanya hivi. Sasa fanya hivi mamangu bwana. Unajua tena sisi vijana, niandikie basi. Namwandikia. Mi barua ya kwanza kwenda chuoni niliandikiwaga na Baba D barua ya maombi. Kiingereza cha kuunganisha na gundi, nikaona hapa siwezi. Leo nina degree lakini barua ya maombi aliniandikiaga Baba D. Na hii ni siri nimeitoboa leo, ni hivyo mtu mzima hivi. Bwana Yesu asifiwe. Halafu nakuandikia nikimaliza vizuri nakwambia sasa ikopi kwa mwandiko wako. Maana mipango lazima muipange, muiseti. Ukipika kitu lazima kiive. Na basi nimekuandikia, andika na mwandiko wako wa kiume hata kama ovyo jitahidi na wewe yasomeke bwana. Alafu unaenda kwa Joash. Sasa mtu wangu bwana, hii imekamilika, nipelekee basi. Alafu Joash anaangalia leo bosi dishi alisomi, anatulia. Si anamjua. Wewe unaenda tu mbio mbio. Kaka Ema Sikione kavurugwa. Ameagiza mzigo haujafika, lori limeanguka, liko njiani. Anakwambia sipokei barua, anatupa huko. Makwazo. Unaona eh? Ndio maana ya connection. Ndio maana tutakiwi kuharibu ili tupate connection. Siku Joash akiona dishi limekaa vizuri, bosi kacheka, hapo ofa ya chakula pale, anambia bosi kuna barua iko hapa bwana, kuna mteja mmoja alileta. Ah, iko wapi? Anaisoma. Sikio nakwambia unanyoshewa fimbo, sema okay. Ah, okay, basi utanikumbusha. Alafu wewe uko na vipi Joash, mcheki basi bosi kule. Mara kitu kinaitika, mwambie aje. Ndivyo tunavyofanya. Amina watakatifu. Usikae umejifungia. Weka mipango yako, usiwe mvivu, ishi kwa ratiba na utaratibu. Upepo usikuvute tu. Unahama na kivuli, umekaa kwenye varanda, kanga umefunga hapa. Hayo mambo tulishagaacha zamani, na mabutu matatu kichwani na pini tulishaacha. Amen. Haleluya. Sasa mnamwambia Pelageti kwamba mnamwangalia kwamba kwa nini Mama Dia anaongelea hapa. Hayo tuliacha. Mwaka 2026. Mwaka 2026, sema ehe. Mwaka 2026 uvivu tumetupa kule, kwenda bila utaratibu tumetupa kule. Sasa tunaweka mipango yetu. Sema amen. Tunashughulikia mipango yetu. Mambo ya kushughulika na watu wengine tumetupa kule. Haleluya. Na kwa kuwa tunajishughulisha na mambo yetu, neema ya Mungu ni kubwa kuingilia kati kwenye mambo yetu, na by December hatutakuwa hivi tulivyo, kwa sababu sisi ni bilionea watarajiwa. Kwa kuwa ni bilionea watarajiwa, tumeamua kuweka mipango yetu, tumeamua kuacha uvivu, tumeamua kwenda kwa utaratibu, tumeamua kushughulika na mambo yetu wenyewe. Na Mungu wa mbinguni awabariki, kwa kuwa safari itakuwa nyepesi, hatutagombana njiani. Mungu awabariki. Karibu mchungaji.